Na Waswahili wanasema wazi kwamba masikini akipata yameshapita, achana nayo, tuangalie yanayokuja mbele yetu. Simba imeshapitia magumu kuliko hayo ya kufungwa, lakini Simba tulisimama, Simba tukasonga mbele, na hii leo ni timu ya 8 kwa ubora barani Afrika. Achana hii inayozungumzia 8 kwa ubora barani Afrika ni takwimu za wenye mpira wenyewe CAF, sio takwimu za mtu amejifungia chumbani kwake anaandaandaa takwimu za uongo. Achana nazo. Takwimu za CAF, Simba Sports Club ni ya 8 kwa ubora. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa na kujitia unyonge. Simama mwana Simba, nyanyuka mwana Simba, tusonge mbele, twende tukampelekee moto Asec Mimosas. Tuamke sasa wana Simba, tuifanye kazi yetu wana Simba, tuipambanie Simba yetu tarehe 25, twende tukampelekee moto ASEC, tuchukue alama 3, tuangalie mechi inayofuata kule Botswana. Mwaka huu tumedhamiria kucheza nusu fainali. Hivi hivi tunavyosuasua, lakini tutafika nusu fainali. Simba mwenda pole ndiyo mla nyama. Kwa hiyo ndugu zanguni, wala msitoke mchezoni, wala msiingie na pressure. Bado tupo kwenye malengo yetu, tutayaishi malengo yetu na tutayasimamia malengo yetu na tutayatimiza malengo yetu. Lakini hatuwezi kutimiza malengo kama kila mtu anawaza lake, kama kila mtu anaongea lake, kama kila mtu anafikiria lake. Malengo ya Simba Sports Club yatatimizwa kwa wanasimba wote kuwa kitu kimoja. Lazima wanasimba wote tufikirie tunafanyaje tarehe 25. Lazima wanasimba wote tujiandae na tarehe 25. Lazima wanasimba wote tupambane kuhakikisha kwamba tarehe 25 tunapata alama 3. Na ni muhimu kuchukua alama 3 za ASEC kwa sababu ni mchezo wa kwanza wa mashindano. Ukishapoteza mchezo wa kwanza wa mashindano tena nyumbani, maana yake ni kwamba unajitengenezea mwanzo mbaya katika mashindano husika. Kwa hiyo ni lazima iwe jua, iwe mvua, iwe mchana, iwe usiku, umeme ukatike, umeme uwake, tarehe 25 Asec Mimosas aache alama 3 Dar es Salaam. ASEC Mimosas aache alama 3 Dar es Salaam.